Sasa ni katika uchumi zone. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa kumchukulia hatua kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Maisha Mtipa kwa kumdai mwekezaji fedha shilingi milioni 31.6 kwa ajili ya kulipwa posho za vikao. Na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo kupitia kitengo chake cha Tigo Business imeanzisha mfumo utakaoziwezesha taasisi na kampuni mbalimbali kupunguza gharama za matumizi kwa ajili ya mawasiliano ya ndani na wafanyakazi wake. Juma Mohamed na Jerome Risasi, taarifa zao zinafafanua.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa agizo hilo akiwa katika uzinduzi wa kongamano la uwekezaji na maonyesho ya biashara mkoani Mtwara. Ndipo aliposhangazwa na hatua za halmashauri hiyo kwa kitendo alichokiita kukwamisha uwekezaji.
Hatuwezi kuwa unatoa maelekezo yako binafsi. Huyu ni mwekezaji anaomba ardhi. Mheshimiwa, si umesema ardhi ipo? Sasa mbona unataka kumkwaza yule, baada ya kumpa ardhi wanamtoza milioni 31 laki 675 ili walipwe madiwani milioni 17 kwa ajili ya kukaa kikao.
Kazi ya uandaaji wa mwongozo huu haikuwa rahisi, ilihitaji msaada na fedha na wataalamu. Nitumie fursa hii kuwashukuru UNDP waliofadhili mchakato mzima wa uandaaji wa mwongozo na uwekezaji pamoja na taasisi ya ESRF.
Kongamano hilo linaambatana na tamasha la kutangaza fukwe ya Msanga Mkuu lijulikanalo kama Msanga Mkuu Festival kwa lengo la kuonesha na kutangaza fursa za kitalii. Na ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda umbali mrefu nenda na wenzako. Msemo huo hauna tofauti wakati unahitaji kukua, kupanuka kibiashara, kueneza huduma zako kwa jamii, unahitaji kuwa na wadau unaoweza kufanya nao kazi. Moja kampuni ambayo imeona fursa hiyo na kutaka kuitoa kwa taasisi, kampuni na watu mbalimbali ni kampuni ya simu za mkononi Tigo, ambayo kupitia kitengo cha Tigo Business imeanzisha mfumo utakaowezesha kupunguza gharama za matumizi kwa mawasiliano ya ndani na wafanyakazi. Akizindua huduma hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Tigo Simon Karikari amesema uwepo wa huduma hiyo utaharakisha shughuli za ukuaji wa kiuchumi nchini.
Whether you are a small business, medium business, large business, banks, our objective is to come in, work with your teams, and make sure that we can drive efficiency, innovations, and reduce your costs of your business. And this is something that we've been doing.
Kitu ambacho sisi tunakifanya vizuri sana ni tunakaa, tunamuelewa mteja, tunamjua mteja, tunaangalia ni kitu gani anahitaji, alafu tunatengeneza solutions.
Baadaye Kandabara kaeleza taasisi zitakazonufaika na huduma hiyo, huku meneja wa huduma na bidhaa Tigo Business Norman Kiondo akabainisha namna mfumo huo unavyofanya kazi.
Kwa hiyo haijalishi wewe ni mkubwa kiasi gani au ni mdogo kiasi gani, sisi tunafanya juu chini kuelewa mahitaji yako, alafu tunakupa suluhu.
Tunaziwezesha kwa mfano mabenki labda wasitumie nguvu nyingi kuangalia namna gani wanaweza kuhifadhi data zao, namna gani wanaweza kuhifadhi data za wateja wao, au namna gani wanaweza kuwasiliana wenyewe. Wao waendelee kufanya majukumu yao makubwa ambayo ni kutoa huduma za kifedha kwa wananchi.
Hao ndio Tigo. Kumbuka tu tusisahau hiyo kesho pale kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona kwa Mtwara, Tigo Fiesta 2019, saizi yako utaipata pale pale. Mimi ni Godfrey Kusola, nakomea hapa kwa Ijumaa hii ya Novemba mosi 2019. Jacob Mbuya atakupeleka viwanjani.
Saizi yako.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.